About Bongo TV.
Baada ya mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa anamaanisha Feisal Salum Fei Toto kuonekana katika viunga vya TFF. Hii ni baada ya kupeleka barua ya kutaka kuvunja mkataba na timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa. Maneno yalikuwa ni mengi. Unafahamu kwamba siku kadhaa zilizopita kulikuwepo na taarifa ya TFF kwamba wametupilia mbali shauri la mchezaji huyo Feisal Salum kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba anataka kuondoka Dar es Salaam Young Africa na anataka kuvunja mkataba siku ya leo baada ya kupeleka barua. Dar es Salaam Young Africa wametoa taarifa ya kumjibu Feisal Salum kwa ujumla wake ni nini ambacho anatakiwa afanye baada ya Feisal Salum kufanya maamuzi hayo akataka kuvunja mkataba akiwa bado ni mchezaji halali wa Dar es Salaam Young Africa kwa mujibu wa TFF. Taarifa ilikuwa inasema ya kwamba klabu ya Yanga inapenda kuwataarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu suala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imewaandikia barua Feisal Salum kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kuitumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kujumuisha kwenye kikosi kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri. Uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuwataarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyo, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu tarehe 6 mwezi wa 3 2023. Hiyo ni taarifa ambayo wametoa Dar es Salaam Young Africa kupitia kurasa zao tofauti tofauti za mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya mchezaji Feisal Salum Fei Toto pamoja na Yanga. Fei leo amepeleka barua ya kutaka kuvunja mkataba na Dar es Salaam Young Africa baada ya shauri lake siku mbili zilizopita kutupuliwa mbali na TFF kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea miezi kadhaa nyuma. Feisal Salum hajaonekana uwanjani takriban miezi minne na zaidi. Sasa hii ni taarifa ambayo wameitoa Dar es Salaam Young Africa kwa kumwambia Feisal Salum kwamba arudi kambini na huko kutaka kuvunja mkataba ni makubaliano ambayo yatakuwa yafanyike, na wako radhi, wameridhia kwamba kama kuna timu ambayo inamtaka Feisal Salum waje chini waongee, na kama Fei anataka kuondoka waje chini aongee, lakini kwa sasa hivi atakuwa arudi kambini kwa sababu mkataba wake bado unasoma mpaka itakapofika Mei 30 2024, mkataba wake ndio utakuwa umeisha na kila kitu kitakuwa sawa kuanzia hapo. Sasa hii ni taarifa ambayo imewashtusha baadhi ya mashabiki na wengine wameenda kureact kutokana na kile ambacho kinaendelea kwamba kwa nini Dar es Salaam Young Africa wanaonekana kama bado kumganda hivi, lakini japokuwa amethibitisha ya kwamba Fei anaruhusiwa kuondoka muda wowote ule ambao atataka. Hizi ni comment ambazo nakusomea hapa. Huyu amesema ngoma bado mbichi, yani Feisal Salum na Yanga ngoma bado mbichi. Petmani wa kuacha alicomment kwa kusema sisi ndo Yanga. Anko Shamta alisema Yanga ndo sisi hapa. Mkaliona alisema Yanga na Feisal vita ni kubwa. Huyu mwingine amecomment kwa kusema huyu mla ugali sukari arudi tu, make tushachoka sasa, akiwa na maana kwamba ameshachoka naye Feisal Salum. Yaani mpaka aje ajifunge magoli ndo mtajua yupo serious, haitaki Yanga. Huyu anahoji na kuuliza kuhusiana na sakata hilo kwamba Fei mpaka aje siku ajifunge magoli ndo mtakuwa serious na kuonyesha kwamba haitaki kucheza na Yanga. Unafahamu ya kwamba mama yake Feisal Salum alifanyiwa mahojiano na waandishi wa habari na akafunguka mengi sana, ikiwemo kusema kwamba Feisal Salum aliteseka sana alipokuwa Yanga, hivyo TFF ifanye maamuzi yaliyo sahihi kwa sababu ilifikia kipindi mwanangu anakula ugali na sukari, mpaka mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wakachukua hiyo hatua kama kichekesho fulani kwa kuchukua ugali na kula na sukari. Ni baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa walifanya hivyo. Huyu amesema ukijizima data tunakuashia wifi, ameandika hivyo. Huyu amesema hadi hapa kama ameshindikana kuelewa na hawa wanasheria wake wapumbavu, basi kuna cha zaidi anakitafuta huyu mtoto. Anyway, arudi tuongee, ajihukumu mwenyewe, ameandika hivyo. Amesema maamuzi ya kiume, famasiala nini, hii ndiyo timu ya watu wenye akili zao timamu. Huyu amesema safi kabisa, huu mchezo hauhitaji hasira. Hongera viongozi na timu ya Yanga kwa kufanya jambo hili kiuweledi na sio kimihemko. Basi mtupishie huyu Fei, tushamchoka, hatuvutii tena, ameandika hivyo. Kama ni kuondoka aondoke kwa taratibu na maridhiano. Great mind. Na nyinyi kwa huyu Fei Kampa nini? Mbona anaomba kuondoka amtaki? Kwa nini? Ana nini huyu? Mruhusuni aondoke bwana huyu. Hao ni mashabiki na hizo ni baadhi ya comment na reaction baada ya kile ambacho amekitoa Dar es Salaam Young Africa kuhusiana na taarifa hii ambayo wameichapisha kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Taarifa inasema hivi na kusomea tena. Klabu ya Yanga inapenda kuwataarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu swala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah. Baada ya maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kuitumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na haki za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum Abdallah na kujumuisha kwenye kikosi, na kwa kuzingatia sera na taratibu na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuongezea mkataba wachezaji wake wanaofanya vizuri, uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuwataarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyo, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu tarehe 6 mwezi wa 3 2023. Sasa hiyo ni taarifa ambayo ametoa Dar es Salaam Young Africa kupitia hichi ambacho kimeendelea siku ya leo baada ya Feisal Salum kwenda TFF kupeleka barua ya kutaka kuvunja mkataba na Dar es Salaam Young Africa baada ya lile shauri lake kutupuliwa mbali na TFF ya kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa Dar es Salaam Young Africa. Na Fei amembadilisha wakili baada ya wakili wake yule ambaye alikuwepo mwanzo, sasa amembadilisha, amemchukua wakili mwingine ambaye anafahamika kama Jasmine Razak aliyemsaidia Simon Msuva kwenye kesi yake dhidi ya Raja Casablanca. Msuva alishinda kesi hiyo, leo ameenda na Jasmine Razak ambaye aliongozana naye mpaka makao makuu ya TFF na kupeleka barua hiyo. Maoni yako wewe ni yapi kwenye hili? Niandikie kwenye comment uniambie una ushauri gani kwenda kwa Feisal Salum, lakini pia una ushauri gani kwenda kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africa kwa kile ambacho kimeendelea. Ni takriban miezi zaidi ya 4 na nusu, miezi zaidi ya 5 inaendelea sakata hili kwamba Feisal Salum na Yanga, Feisal Salum na Yanga. Mawazo yako ni yapi? Niandikie kwenye comment. Mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku. Kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza alama imeandikwa subscribe, mbele yake pia kuna alama ya kengele, ibonyeze na hiyo ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana, endelea kufuatilia About Bongo TV. Karibu.
About Bongo TV.